Umependeza mume wangu.
Asante. Lakini Latifa, ni nguo gani za kupendeza
Jamani, si hizo ulizovaa mbona ni nzuri tu. Yeah, ni nzuri. Kwani unaona ni mbaya hizi?
Ah, madam umesema wewe. Mimi tena hapo 60.
Mia mia. Yeah. Umependeza sana.
Asante.
Niambie.
Namshukuru Mungu. Ah, ni muda wangu wa kutoka sasa.
Lakini babe, mbona mapema hivyo? Hakuna siku hata uliopata muda wa kukaa na mimi humu ndani. Wewe kila siku kazi kazi na wewe.
Latifa, wewe unajua maisha yetu jinsi yalivyo. Sasa kama nitashindwa kuamka saizi kupambana, tutaishije?
Naelewa, lakini pia afya yako ni muhimu. Kila siku unaenda kazini kweli?
Itabidi iwe hivyo. Alafu pia leo maji yamekatika mtaa mzima. Maji naenda kuyatoa mbali sana. Hivyo nivumilie tu niwahi kazini. Okay.
Ni sawa.
Hii pesa itakusaidia kuandaa chakula cha mchana. Lakini leo mimi usiniletee chakula. Okay.
Utakula nini? Hapana, siwezi kufanya hivyo. Yaani nikapika chakula humu ndani nikala mwenyewe, alafu ushinde na njaa. Na pesa ndo wewe umenipa.
Sasa
Wewe utakula nini?
mimi nimekwambia nitakuwa sawa. Mara zote unakuwa mbishi. Lakini niamini.
Hapana, hapana. Mimi siwezi kufanya hivyo. Unajua nakupenda.
Nakupenda pia. Okay? Baadaye.
Bye.
Wewe sikio la kufa. Shoga vipi?
Safi, niambie.
Umetoka wapi huko? Basi kumpelekea bwana wako chakula kama kawaida yako.
Wala nimetoka hapo kwa Mangi kuchukua vitu vya kupika. Si unajua mchana huu.
Shoga yangu, hivi lini utanielewa? Mpaka lini utaendelea kula hizo dagaa na hayo mauchafu yako?
Haya ni maisha yangu. Tafadhali naomba uniache. Wewe na mimi ni mashoga tu. I say, naomba usipende kuingilia maisha yangu. Tafadhali.
Hata kama shoga yangu. Kila siku mwenzako nasema na mashoga zangu vibaya.
Kuhusu nini?
Kwamba sikujali na kuacha unahangaika, ili hali sisi tunapendeza, tunavaa vizuri, tunaishi vizuri mjini hapa.
Kwa maisha gani ulionayo wewe mazuri Linda? Tena naomba ukome kunifuatilia maisha yangu. Hata kama hana kitu, najua ipo siku Mungu atatusaidia, tutapata.
Changamka wewe, acha ushamba mjini hapa. Umekaa msichana mrembo, unakaa unakubali kufujwa fujwa na watu wasiokuwa na pesa wakati wenye pesa wanakutaka.
Mimi siwataki sasa. Anodi wangu ananitosha na anampenda sana.
Yaani wanawake wengine bwana, hebu acha ushamba, changamka mjini huko.
Hivi Arnold, unachokifanya unaona ni sahihi kweli?
Smile kaka. Umebaki muda mchache tu, ni mwezi mmoja tu uliobaki. Eh? Tumaliza ya mambo, tuenda kuishi maisha yetu ya kawaida kaka.
Hata kama Arnold, Uone haya ni mateso tunajitakia sisi wenyewe. Sikiza nikwambie kitu Arnold. Mwanamke kama anakupenda anakupenda tu, na kama hakupendi hakupendi. Sioni sababu sisi kujitesa hivi.
Ismaili, nisikize kitu kimoja ndugu yangu. Tumeshakula ng'ombe mzima na huu ni mkia tu uliobakia. Eh? Bado kidogo tu, kidogo tu. Twenda kuishi maisha yetu ya kawaida rafiki yangu, sawa? Usiwaze mwanaume, jikaze. Sawa?
Haya mateso.
Twenzetu. Oya, oya odemu ananijua.
Maji yapo?
Maji yapo dadangu, hata usijali.
Mama madumu yapo empty hivi.
Ah, yapo utapata. Ulikuwa unahitaji dumu ngapi?
Nahitaji madumu 8.
Ah, 8 utapata. Nyumbani wapi sasa?
Hapo kushakata kona nyumba namba 8.
Ah, hapo nyumba namba 8 kwa mzee Mtwiki hapo.
Ah, lakini usichelewe.
Ah, usijali.
Nahitaji sasa hivi.
Sawa sawa, usijali, tutakuletea sasa hivi.
Haya, poa.
Sasa umekimbia nini mwanangu?
Ah, mimi simekwambia odemu namjua na yeye anamjua.
Umeona anavyoteseka mwanangu sasa?
Oya, sikiliza Ismail, tuachane na hizo habari. Tuendelee na michongo yetu. Ulikuwa unasemaje kwanza?
Ah, see, yule demu bwana alikuwa anataka maji dumu 8.
Ah, sasa kama dumu 8 si umpelekee tu maji hapo?
Hapa ziko 6 hapa.
Ah, wewe kaongeze dumu 2 pale mpelekee, mimi nakusubiria hapa. Usichelewe sasa.
Kwa hiyo mimi nimpelekee unanisubiri?
Eh, mimi nakusubiria hapa tuje tusepe, wewe peleka tu.
Ah, haya bwana.
Wewe chota hapo 2 ongezea mpelekee hapo.
Da, mwanangu kazi kweli unayo.
Ah. Ndo maisha ya kaka. Chapu basi. Mke wangu. Mashallah. Ugali leo mtamu kweli.
Kwani ulishawahi kuniambia hata siku moja nimepika chakula kibaya? Kila siku unanisifia.
Sasa Latifa, Nisipokusifia wewe, nyongo mkali yaini, nimsifie nani tena jamani?
Haya sawa. Ila Mude, mimi nakupenda sana. Na niko na wewe katika kila hali. Iwe shida, njaa, matatizo.
Floka pilipili hujaweka?
Ah, nimesahau.
Mm?
Nimejisahau. Lakini vipi? Siko sawa.
Unaona? Sasa hizi itabidi niwahi nipe darasa la kupika.
Usijali hilo tu.
Oh.
Usijali kabisa. Hapa ndo kwenyewe kwa kupika tu.
Unifundishe mke wangu. Siku unaumwa, mimi tena naingia jikoni, mikokoteni naipiga piga kushoto.
Itakuwa vizuri maana nikiumwa sitapata shida.
Sio na kazi ya kujua kupika uji tu na chai. Tano basi.
Hivi Arnold, tutaendelea na hii system mpaka lini?
Ismail rafiki yangu, wewe ni zaidi ya ndugu yangu. Eh? Hujui kwamba jinsi gani mimi nampenda Latifa?
Na kila siku unakaa kunilaumu juu ya hilo swala. Unaona kama unanikosea?
Najua unavyompenda, lakini kwa nini usingetafuta njia nyingine kuliko hii unaotumia? Uone sasa tunatesana wote mwanangu.
Mimi najua, lakini wewe ndio kunisaidia mimi. Haya na mwisho wake ataisha tu.
Bah, una bahati sana mwanangu Arnold, kwa sababu wewe ni rafiki yangu na tumetoka mbali sana. Lakini angekuwa mtu mwingine, ashakukacha muda mrefu kabisa.
Na ndio maana huwezi kunikimbia.
Da, bwana, mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Sijui nani alikianzisha.
Ismaili, mapenzi ni kitu kingine kabisa. Yaani ulimwengu wa mapenzi ni ulimwengu tofauti na ulimwengu sisi wa kawaida. Na alisema mapenzi upofu, akukosea.
Yaani kama ni upofu mwanangu, wewe ni chongo. Maana hauoni. Sio kwa kupenda huko mwanangu. Da.
Sawa, ni wakati wangu, ila na wewe kwako unafika.
Da, kweli mwanangu, sikupingi mwanangu kwa hilo.
Sio kesi wa. Mwangu jua shakuwa kali.
Ah.
Mimi tukafuate maji pale chini pale afu tupeke pale juu kwa ule mzee.
Tunaenda kuchukua kwa mzee nani sasa?
Pale bondeni kwa mzee Mpili.
Ah, okay. Poa poa.
Mke wangu mtarajiwa.
Niambie mume wangu.
Da. Shukuru Mungu, vipi mshindaji?
Salama, karibu.
Asante.
Pole.
Shapoa.
Niambie.
Leo nimekuja na zawadi yako.
We.
Yeah.
Zawadi gani hiyo?
Acha papara basi.
Ah, niambie nijue.
Ah, relax baby, cause ni surprise. Okay?
Surprise?
Yeah.
Surprise gani hiyo ambayo haiambiwi jamani?
Sasa nikwambie kitu. Funga macho yako.
Funge macho. Okay, sawa.
Fumba.
Nimefumba. Nimefumba, uamini au?
Kwa ajili yako.
Serious?
Yeah.
Baby, umetoa wapi pesa za kununua simu ya gharama kiasi hiki?
Ah, Latifa, unajua wewe ni zaidi ya mwanamke ambaye sijui nimfanyie nini ili tu nafsi yangu iridhike. Na unajua jinsi gani nakupenda. Hiyo ni zawadi ndogo tu kwangu. Wewe tumia tu, usijali.
Ni sawa, lakini unaona hali yetu hapa ndani mpenzi, hata kitanda hatuna. Si ungenunua basi hata kitanda. Sasa mi simu ya nini mpenzi? Babe,
Ah. Niambie.
naomba usijisikie vibaya, ni ushauri tu nilikuwa nakupatia.
Sawa.
Ila asante. Next time usitumie gharama hivi, tufanye vitu vingine vya maendeleo.
Okay. Nimekuelewa kipenzi changu. Alafu mbona leo kama sikuelewi hivi?
Hapana, mbona niko sawa.
Kweli?
Ndio.
Okay. Leo umekula nini?
Nimekula asubuhi, mchana. Niko sawa, nimeshiba.
Umekula?
Nimekula asubuhi, mchana. Niko sawa.
Serious?
Nimeshiba.
Kweli 2000 niloiacha kwamba umekula asubuhi pamoja na mchana ilitosha?
Mume wangu, usiwe na wasiwasi. Leo mama alinipigia, nikaongea naye sana. Na akaniambia ameona nitumie hela kidogo. Kwa hiyo nikaona ni ile hiyo.
Kumbe mama. Sasa si bora ungeniambia mapema. Usijali. Sawa.
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Kwani mpenzi, huniamini?
Latifa, kwenye uumbaji wa mwili wako Mwenyezi Mungu alitumia kandarasi nyingi sana. Nashindwaje kumwamini mwanamke mrembo kama wewe?
Nashukuru. Na ndio maana unaniona niko na wewe hapa.
Kwambie kitu. Mara zote wanawake huwa husema hivyo.
Ila sio mimi.
Sure.
Ndio.
Penda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Kweli.
Yeah.
Sasa acha nipumzike sasa kwa sababu jua ndo limetuama. Nikiamka baadaye nende kijiweni kupeleka mkokoteni.
Haya sawa, ngoja na mimi ni chati maana si unajua nina simu mpya. Watanikoma.
Hey, Anodi, mbona upo katika hali hii? Umepatwa na nini?
Sara, sijapatwa na kitu chochote. Niko sawa tu. Kwani ile sio kazi?
Hapana, sijamaanisha kwamba si kazi, ila kama kulikuwa na changamoto zote, kwa nini kunijuza?
Sara, mimi ni mwanaume. Na uhalisia wa mwanaume siku zote ni kupambana.
Sawa, ila sijafurahi kuona katika mazingira kama haya. Anyway, niandikie namba zako. Basi sawa, mimi nilikuja mara moja garage, gari yangu ipo kwa fundi. Nimefuata tu maji mara moja dukani.
Sawa, hakuna shida Sara. Acha mwenyewe niendelee na kazi. Tutawasiliana wakati ujao.
Basi sawa, nitakucheki. Poa.
Sasa umefuta nini huko Uswahilini?
Mimi sitaka kumuuliza maswali mengi. Ila akasema kwamba ameleta gari yake garage hapo. Hiyo garage ya pili hapo.
Ah, garage hiyo hapo. Da, tushukuru Mungu watakuwa wote leo.
Oa.
Maana tungekuwa wote lazima angeshtuka na picha lingeishia hapa hapa.
Ndio hivyo mwanangu.
Hivi Arnold, Sara na mishegani hapa town.
Sema sio kesi. Sara. Sara si Chiala yule wa Ulasa Limited.
Urasa?
Si ile kampuni ya usafirishaji mwanangu.
We, ndo alipata shavu huko.
Eh.
Eh bwana. Ah. Lakini namba zake si ulichukua?
Naachaje sasa?
Hapo ndo ninapokubali.
Tena yeye mwenyewe ndo kanipa sasa.
Eh bwana. Basi picha limeisha mwana.
Mapema tu.
Baridi basi hamna noma, hiyo limeisha.
Ndio hivyo. Njoo sukuma toroli basi, nimeshachoka babu.
Mwanangu na wewe unapenda mtelezo kweli kweli.
Telezo wapi mtu wa kiume? Jikaze mwanangu. Hoya mwanangu.
Hapo kweli.
Mimi kutoka itakuwa ngumu, maana sijui nitamwaga vipi mume wangu.
Kwani mume wako anakaa nyumbani kila siku?
Hapana.
Sasa shida iko wapi? Kwa nini usitoke tu? Hata umwage mamako kwamba hata umwage kwamba unaenda kwa mamako.
Siwezi nikafanya hicho kitendo. Nampenda sana mume wangu, tena sana.
Najua, ila nakuomba siku moja tu uje tufurahi maisha tu.
Siwezi nikafanya hicho kitendo kamwe. Wewe kwani uelewi?
Latifa, maisha shida mpaka lini? Mume mwenyewe hana hata kitu, hana chochote. Anakufubaza tu.
Tena naomba ukome kutoa hizo kauli zako.
Acha nifubaze. Nampenda hivyo hivyo. Mbona anaonekana ni mtu mwenye pesa sana? Au anaweza akanifaa? Hapana. Nampenda sana mume wangu. Tena sana.
Kwa kweli mimi naona hii kazi bora tuimalize.
Ni sawa kaka, lakini mimi nafikiri ungefanya mtego wa mwisho tuone inakuwaje.
Mtego tena?
Tujiridhishe mwanangu.
Tujiridhishe na nini wakati wewe mwenyewe ulikuwa ukilalamika kwamba hii kazi imekuchosha tuachane nayo?
Ila ni hivi, mwanamke na pesa ni habari nyingine kabisa. Ukiona mwanamke umemtega zaidi ya mara 5 kwenye pesa, yani mara ya kwanza umemtega hajaingia kwenye laini, ukamtega mara ya pili hajaingia kwenye laini, ya tatu, ya nne, ya tano bado hajaingia kwenye laini, kaka huyo mwanamke oa.
Ah?
Huyo mwanamke ni wa kuoa.
Basi poa. Mimi nitafanya hivyo kaka. Hakuna shida.
Bwana, itakuwa umefanya kitu kizuri sana ndugu yangu.
Amshenga mwenyewe ndo wewe.
Ah, sasa nakosaje mwanangu? Nakosaje?
Poa, hamna noma. Sasa basi tupitie ghetto upate warosho chochote kitu.
Ah. Yaani mimi nikajilazimisha vya kumeza wakati vitamu vipo mtani. Ah, kaka bana, nenda kale mwenyewe vile.
Au sio?
Kabisa.
Sema nini? Haya maisha tu yatakwisha.
Ah, mimi najua, pambana sasa kwa sababu hayo ndo maisha uliyachagua. Kwa inabidi upambane rafiki.
Lakini sema Ismaili, licha ya yote, ila bado moyo wangu una wasiwasi juu ya hili swala.
Wasiwasi wa nini sasa kaka?
Kweli itakuwa bora vile ninavyotaka mimi?
Kwa mimi ninavyoona mpaka sasa hivi naona kabisa yuko kwenye njia sahihi kabisa. Labda tuangalie huo mtego wa mwisho utakaomtega, tuangalie inakuwaje.
Na uhakika kwenye
Nina uhakika 100%.
Okay. Mimi nakutegemea wewe master plan wangu.
Ah, usijali, limeisha hilo ndugu yangu.
Au vipi?
Kikubwa relax, huo mchongo uende vizuri.
Basi poa, hamna noma. Acha mimi nisogee huko.
Haina noma mwanangu, kakomae, kakomae.
Ah. Basi poa.
Kwa sababu hayo ndo maisha unachagua.
Kiukweli Anodi anatumia nguvu nyingi sana kuonyesha upendo wake kwangu. Nami sijui nifanyeje ili nimdhihirishie kama nampenda.
Vipi? Kwema?
Kwema, karibu.
Ah, asante. Mbona hivyo? Nini tatizo?
Wala niko salama tu.
Latifa, ukiwa tofauti mimi najua na ukiwa sawa mimi najua. Niambie ukweli basi. Tatizo ni nini?
Sina tatizo lolote.
Hapana. Bado unaniongopea. Mimi ndo mume wako. Usiponiambia mimi utamwambia nani mwingine? Eh? Toa wasiwasi, niambie kitu basi mpenzi.
Niko sawa.
Hapana. Siwezi kupata hata chembe ya usingizi. Nitoe wasiwasi basi. Eh? Niambie. Niambie basi.
Naomba tulale. Tafadhali. Kungekuwa na tatizo ningekwambia. Lakini hakuna tatizo. Tulale.
Tatizo lipo. Sema sijui kwa nini uko mzito kunieleza ukweli. Eh? Basi niambie japo kidogo tu. Kidogo tu nipate usingizi. Niambie bibi. Latifa, Latifa.
Hello.
Hello Latifa, mambo?
Poa, unasemaje?
Nimekutumia picha zangu ili uweze kunijua mimi ni nani.
Alafu nikishakujua.
Kuna jambo muhimu sana nataka
Jambo gani hilo?
kwanza acha papara. Wewe utalijua.
Nilishakwambia usinipigie simu zako zisizokuwa na maana kama huna cha kuongea.
Kwa nini jamani?
Nilishakwambia nina mume wangu nampenda sana sana. Watu wengine hawa sio wakoje? Ah, wasumbufu.
Ehe. Shoga yangu, naona leo umeniita. Mbona maajabu?
Ah, ise, kwanza karibu.
Asante.
Karibu basi hata ukae shoga yangu.
Haya.
Kuna jambo nataka unisaidie, ila sijui tunafanyaje.
Jambo gani tena?
Kuna kaka mmoja sijai hata kuonana naye, ananisumbua kila siku, anataka tuonane tuonane, hata sielewi
Disco limeingia Masai. Yuko vizuri?
kivipi.
Ana pesa?
Kama ni pesa anazo hivyo hivyo, lakini kila nikiongea naye shoga yangu utaona 50,000 wala 100,000 muamala huyo, anakwambia wote wa vocha.
Shoga yangu, unajua una nyota ya bahati sana wewe. Lakini unaichezea tu nakushangaa.
Sasa ndo unishauri nifanyeje? Ila kiukweli nampenda sana Anodi na nimetoka naye mbali, licha ya hii hali ngumu tulionayo, nikiwa naye tu mimi nafurahi.
Shoga yangu, changamka mjini hapa. Changamka mjini hapa shoga yangu.
Ndo uniambie sasa nafanyaje? Nafanya nini? Maji yamenishika hapa, yamenifika hapa, yani hata sielewi.
Mimi ninachoweza kukushauri, wewe panga mchakato ukutane na wewe bwana, huku unabaki na Anodi wako, kule unavuna tu pesa. Upo.
Na akitaka nilale naye,
Shoga yangu, kwani ukilala naye anaondoka nayo?
si ndo kudanga kwenyewe huko sasa.
Lakini pesa si unapata au upati pesa?
Ila sijawahi kumchiti Anodi wangu na sijui kama nitaweza.
Kwa shoga yangu umenitoa kote huko umenileta hapa kufanya nini?
Kwa ndo umekasirika?
Lazima nikasirike kwa sababu una mambo ya ajabu. Bahati zinakuja unaziangalia. Wenzako tunazitafuta tuzipate. Kama vipi nipe hiyo namba mimi niruke naye. Unacheka?
Kasema kuna jambo moja kubwa anataka kunifanyia. Hata sijui ni lipi hilo shoga yangu.
Changamka mjini hapa shoga yangu. Mjini hapa changamka. Utalala dole. Shauri yako, naomba niende.
Basi sawa. Mimi nimekuelewa shoga yangu. Kila la heri. Ni kweli maisha yangu na Anodi ni magumu sana, lakini kweli ndo sababu tosha kumsaliti mpenzi wangu. Sasa nitafanya nini mimi? Au nimweleze tu Anodi kinachoendelea ili tujue wote tutafanya nini. Kama tutamchuna tu kisha tukishapata maisha yetu mazuri tuachane naye. Nifanyeje jamani?
Mi naona tu ni bora nimuulizie Anodi tujue la kufanya.
Sasa Ismaili, kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kiko fresh.
Basi poa, hamna noma. Acha mimi niwaige tu.
Sawa. Alafu kwa upande wangu bwana Arnold, sehemu nishapata. Tena nzuri kweli. Sasa hivi niko katika hali ya kumshawishi tu. Yaani akikubali tu, basi zoezi limeisha.
Ah? Sasa wewe endelea kumshawishi. Alafu Ismaili, kwa mwenendo huo Sara utampata kweli?
Ehe, tena Arnold umenikumbusha. Hebu nipe namba za Sara basi.
Nini? Ah, Ismaili. Mimi sikuchukua namba ya Sara. Mimi ndo nilimwandikia namba yangu, anicheki. Aje nicheki.
Arnold unaanza kunipanga rafiki yangu.
Nikupange ili iweje sasa?
Da.
Oya, no sweat. Alinipigia.
Alikupigia?
Yeah.
Basi nipe hiyo namba.
Simu yangu iko ghetto, afu simu haina chaji. Nitakutumia sema.
Basi sawa. Alafu hamna noma.
Usiogope.
Arnold, afu nakumbuka kwamba nilitumia zile 200,000 zangu. Kwa tunafanyaje sasa? Au umesahau?
Ismaili. Sasa 200,000 nayo pesa? Mimi nitakupa hiyo pesa yako.
Kwa hiyo Arnold 200,000 sio pesa.
Ah, ni pesa ila nitakupa pesa yako, usiwaze, acha mimi niwahi.
Basi poa, hamna noma mwanangu.
Basi poa.
Anodi mpenzi wangu,
Niambie Latifa.
kuna kitu nataka tuzungumze,
Ah, kitu gani tuzungumza tu?
ila nikikwambia hicho kitu naomba usinifikirie vibaya,
Ah, sasa Latifa, kuna haja gani kama una wasiwasi afu niambie kitu? Wewe zungumza, ondoa shaka. Tatizo nini?
lakini nitakavyokuambia naomba usinichukulie vibaya.
Latifa, usijali, wewe niweke wazi ni kitu gani hicho? Ondoa wasiwasi.
Kuna kaka mmoja ananifuatilia takriban ni mwezi sasa, ananitaka kimapenzi, ila mimi sijawahi kuonana naye hata mara moja,
Oh. Kumbe. Ehe.
na amekuwa akinitumia pesa. Siku ile nilopika kuku nikakwambia mama ndo amenitumia pesa, haikuwa kweli, ila yeye ndo alinitumia akaniambia nitumie nauli, lakini kutokana na hali ngumu ya hapa nyumbani nikaamua nitumie kwenye matumizi.
Oh. Okay. Kwanza nikupe pole. Pole sana kipenzi. Ila nikutoe wasiwasi. Hayo ni majaribu tu. Na majaribu ni kipimo cha mafanikio yako. Hivyo usiwe na wasiwasi, sawa? Okay?
Nakupenda sana.
Nakupenda pia Latifa wangu. Hebu niambie. Kwa hiyo anachokitaka yeye zaidi ni nini?
Anataka nionane naye na akaniambia kuna jambo moja kubwa anataka kunifanyia.
Basi hakuna shida. Wewe funga safari uende ukakutane naye. Sawa?
No, hapana, siwezi.
Latifa, mimi ndo mume wako. Na mimi ndo nimetoa ruksa ya wewe kwenda. Sawa? Wewe nenda kakutane naye. Mwambie akutumie nauli. Sawa? Afu tutapanga lini unaenda kukutana naye. Okay?
Sawa.
Eh.
Au ni aje wewe? Safi.
Poa vipi bro?
Kuna vijana waga nawaagizaga maji, sijui ndo nyie.
Hapana, sio sisi.
Basi kuna vijana waga wanakuwepo kuwepo hapa mtaani. Yaani nimemwagiza maji mapema, nikimwagiza maji saa 1 anakuja saa 3. Yaani kwa nini vijana mnakuwa hivi bwana?
Da.
Eh?
Huyo atakuwa sio sisi.
Basi sawa, mna maji?
Maji hapo. Ulikuwa
Nilikuwa na shida na maji pale nyumbani, si mnapajua pale?
kwako napafahamu.
Vijana mnatakiwa muwe na consistency bwana, eh? Lazima mjali muda bwana.
Sawa sawa. Kweli kweli bro, kweli.
Eh? Mnazingua bwana. Mnapata fursa kama hizi za kupambana, afu mnakuwa mnazingua zingua, mnachelewa. Nini bwana?
Usijali brother, usijali.
Eh?
Ulikuwa unataka dumu ngapi kwani?
Nilikuwa nataka dumu 4, mletee dumu 4 pale nyumbani.
Poa, hamna noma bro. Hamna noma.
Bwana vijana, mpambane bwana.
Haina noma bro.
Mnapata fursa kama hizi mnakuwa mnazingua zingua.
Usijali.
Jali muda kijana.
Poa poa bro, nakuletea.
Muda ukusubiri wewe bwana.
Sawa sawa brother. Sawa.
Pambana kaka.
Haina noma bro.
Sasa na wewe sio mtu wa story. Mimi ukinizingua na kucancel.
Haya, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Ah, usijali bro, usijali.
Bwana, vijana muwe mnachangamkia fursa.
Haina noma brother, hamna noma.
Muwe mkipata kazi mnafanya kwa wakati.
Sawa sawa.
Jali muda kaka, jali muda kaka.
Hamna neno bro.
Ah.
Sawa. Yaani vijana wengine yani kupata hela kidogo tu wanavimba. Maneno kidogo, maneno kibao yani.
Kwa babu vipi? Mbona unaongea peke yako?
Da. Siku na bitozi mmoja kaja maskani mwanangu hapa, kaja kanirusha kishenzi mwanangu. Kaja hapa mwanangu ana rap kishenzi. Oh, nimeagiza si mtu maji aniletei, si on time, si consistency, si. Yaani kanivurugia mada mwanangu hapa.
Wa achana nao mabisho hao. Wa vipi mzigo unaendaje lakini?
Ah, mzigo fresh ila sasa sema nini mwanangu? Ngoja nipa feedback zozote.
Ah. Mwanangu nisikize kitu kimoja sasa Ismail. Sawa. Ya unajua saa hizi kadri siku zinavyozidi kwenda ndipo upendo wangu unazidi kuongezeka juu ya Latifa.
Eh bwana.
Huwezi amini kaka.
Kwa hiyo sasa hivi ni fresh sasa.
Dah, yule mwanamke wa ajabu sana. Latifa ni wa tofauti mno. Kaka, nimekutana na wanawake, nimeona wanawake, ila Latifa yuko tofauti sana. Kwa sababu yani niliamini ile issue ile kwamba yeye atanificha kwa 100%, lakini haikuwa hivyo.
Okay.
Ameniambia kila kitu. Kila kitu. Kwa sababu jinsi alivyoniita mimi nikajua labda kuna vitu vya kawaida. Akaniambia Arnold, kuna moja yani hivi na hivi.
Mhm.
Nikasema kuhusu nini? Mbona kama wajing'ata?
Eh.
Kuna mtu akawa ananipigia simu, kwenye kunipigia end of the day kwamba anataka tuonane. Sasa mimi sasa kwenye akili yangu nasema mwisho wake nini, nione kama ni mkweli au ni muongo.
Amekuchana mwenyewe.
Ismail, huwezi amini. Yule mwanamke, ninapokuambia mwanamke kaka, namaanisha Latifa mwanamke.
Sasa kama ni hivyo Arnold, mimi naona kama hii situation tumalize tu, tuachane nayo kama ni hivyo.
Kaka, mambo mazuri hayataki haraka. Tulia.
Kwa sababu sioni sababu sasa sisi tena kuendelea. Na wakati ushaona kabisa yule ni mwanamke sahihi, sasa tunaendelea kupima nini?
Anodi mwindaji wapate taswala.
Tunapima nini?
Sawa. Mbona matokeo ya sungura tu madogo?
Ah.
Wewe tulia baba, mdogo mdogo. Sawa.
Basi poa mwanangu, hamna noma mwanangu.
Sio poa, mpelekee bisho wako dumu zake za maji.
Yaani mwanangu ndio hizo situation ambazo mimi na hizi mambo tumalize tu, maana mimi nishachoka kabisa mwanangu. Mwanangu sasa tutakuja kugombana nao leo.
Twende babu.
Poa mwanangu. Hapa inabidi sasa tukachukue maji sasa hapo ili tuweze kujazilia kidogo.
Si dumu nne?
Dumu nne.
Kwa tukaongezee mbili tu hapo. Au vipi?
Haina noma.
Sa? Umependeza sana kipenzi changu.
Asante. Ila moyo wangu haunipi kabisa mimi kwenda huko.
Latifa. Nimekwambia ondoa wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa. Tatizo lako nini sasa?
Kwa hiyo unaniuza au?
Sina maana hiyo. Ila we nenda tu. Huwezi jua Mwenyezi Mungu kapanga nini juu yetu. Shangaa umeenda umpiga mamilioni ya pesa huko. Si tunakuwa matajiri. Na achana na kile kimkokoteni.
Unajua kabisa mtu naenda kuonana naye simfahamu, simjui, sijai hata kumuona hata siku moja. Alafu unaniambia tu niende. Kweli? Hivi unanipenda kweli wewe?
Nakupenda sana Latifa. Ila we nenda, usijali. Kila kitu kitakuwa sawa. Kwani uniamini mimi?
Nakuamini.
Basi na mimi nakuamini pia. Na ndio maana najua hata ukienda huwezi kunisaliti.
Basi sawa.
Okay? Nakupenda.
Nakupenda pia.
Ngoja mimi niende.
Okay, ila take care.
Nashukuru. Wewe pia. Ndio, nimeshafika hapa muda mrefu tu. Uko wapi? Ndio, niko hapa. Haya, sawa. Nakusubiri. Mbona umeamua kunifuata mpaka huku?
Latifa, relax, usiwe na wasiwasi. Mhudumu? No, relax. Relax Latifa. Okay? Karibu kinywaji. Kama kuna namna unaona nimekukosea, naomba nisamehe. Lakini ukweli ni kwamba Latifa, wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Nikisema nakupenda namaanisha nakupenda. Naomba leo nikiri kwa kinywa changu. Wewe ni mwanamke jasiri mno na tena shupavu. Ulinivumilia Arnold kwa kila hali, shida, la, jua, mvua, vyote ulivihimili. Ila nishukuru zaidi kwa sababu ulikuwa muwazi sana. Ulinishirikisha kwa kila jambo.
Kwa nini umeamua kufanya yote haya? Mbona nilikuwa nakupenda? Nilikuwa nakuonyesha upendo. Kitu gani ulichokuwa unakitafuta cha ziada?
Latifa, ndio najua unanipenda. Ila haya mimi sasa ndo maisha yangu halisi. Mimi ndo Arnold ambaye wewe ulikuwa umfahamu. Kitu kimoja kipenzi, kuanzia leo, yani muda huu sasa hivi, shida, mateso uliokuwa ukipitia juu yangu, sasa I know. Relax. Haya ndo maisha yangu mimi na ndo maisha yetu mimi na wewe.
Kwa nini uliamua kunidanganya?
No, sijakudanganya. Ila tafsiri yangu imekuwa tofauti na tafsiri yako. Hichi kilikuwa kipimo kidogo tu cha upendo wako kwangu. Na nashukuru kuona umeweza kuvivuka hivyo vikwazo. Wewe ni mwanamke ambaye unastahili kuwa na Arnold. Sikutaka bora mwanamke, nilitaka mwanamke bora. Na mwanamke bora ni wewe Latifa ambaye uko mbele ya macho yangu sasa hivi. Latifa, nakupenda. Na kitu kimoja, nipende kumshukuru sana rafiki yangu hapo, maana amekuwa zaidi ya rafiki kwangu, Bwana Ismaili. Ismaili yeye ndo alikuwa master plan wa kila kitu kuhakikisha mpaka ili lengo leo linatimia. Ismaili, nakushukuru sana.
Asante sana bwana Arnold.
Latifa, relax.
Asante sana Bwana Arnold kwa maneno yako mazuri na matamu kweli kweli. Kwa sasa wageni wote, washikaji zetu, huu ni wakati wetu wa kula na kunywa mpaka kieleweke. Maana lengo letu limetimia.